Kutoka kaunti ya Kakamega akiwemo Gavana Fernandes Barasa wamemtaka Naibu Rais Rigathi Gachagua kujizuia kuongelelea Rais William Ruto kupitia kwenye vyombo vya habari. Barasa ameelezea wasiwasi wake kuhusu matamshi ya Gachagua yaliyotolewa katika soko la Muthurwa Ijumaa, ambapo alimwongelea rais hadharani na kusema kuwa mawasiliano hayo yanadhoofisha misingi ya umoja wa kitaifa na heshima kwa ofisi ya rais.
Barasa ameelezea wasiwasi wake kuhusu matamshi ya Gachagua ambapo alimhutubia rais hadharani na kusema kuwa mawasiliano hayo yanadhoofisha misingi ya umoja wa kitaifa na heshima kwa afisi ya rais.
Sisi tunaunga mkono rais kwa shughuli yake ya kuunganisha Wakenya wote. And the presidency is a symbol of national unity. And the presidency includes the deputy president. Tumeona Rigathi Gachagua akisomea rais kwa TV, and yet you are part of the presidency. If you have any issues, bwana DP, wewe enda ongea na mdosi wako Daktari William Samoei Ruto ili utatue chini ya maji, ili utatue shida ambayo uko nayo. Sisi tunasema ya kwamba you must respect the president who is the commander in chief of the defense forces of the Republic of Kenya. Wewe ukiheshimu rais, na pia wewe utaheshimiwa na wale MPs wa Mount Kenya.
Ni sisitizo ambazo zimeungwa mkono na mbunge wa Shinyalu Fred Ikana akisema kuwa viongozi wanapaswa kutatua tofauti zao kwa faragha, akisisitiza kuwa rais anastahili kuheshimika.
Kwa heshima zote ambazo niko nazo kwa ofisi ya naibu wa rais wa nchi, tumeona yale mambo ambayo anaendelea kufanya ya kupiga siasa ya migawanyo na kuincite na uchochezi, sio yale ambayo anaweza kutusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiliza zile ahadi ambazo tuko nazo kwa Wakenya. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wenu ambao mmenituma na nimeshauriana na wengine wenu na mkanipatia idhini ya kumweleza naibu wa rais ya kwamba watu wa Shinyalu na Wakenya wengi kwa jumla wanasema wamechoka na siasa ya migawanyo, wamechoka na siasa ya domokaya, wanataka watu wakae katika zile nafasi ambazo waliteuliwa na wafanyie Wakenya kazi ili tupate nafuu ya kimaisha, ili tuimarishe uchumi.
Akizungumza katika eneo bunge lake, Ikana vilevile amepinga uamuzi wa mahakama wa kufutilia mbali hazina ya CDF, akisema kuwa kupitia kwa hazina hiyo maendeleo yameweza kushuhudiwa mashinani.
Kwa ajili ya kutojua wakakimbia kotini ili kuzuia ili hii mradi ya NGCDF katika bunge la kitaifa ati iondolewe, ifutiliwe mbali, ndio wazazi na wanafunzi wahangaike. Na mumeona kotini wamepeana kauli yao, na sisi kama wabunge tunasema tukubaliani na hiyo, kwa sababu ukiangalia katika idadi ya zile rasilimali za serikali ambazo zinapitishwa kuja kufika mashinani, hakuna shirika ama hakuna fund, hakuna rasilimali ambayo inafanya kazi vizuri kama NGCDF.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.